Ndugu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa CCM na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa Mama Kate Kamba, wajumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa mlioko hapa, wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa mlioko hapa, wajumbe wa kamati za siasa za matawi mpaka mkoa wa Dar es Salaam mkiongozwa na wenye viti wetu, viongozi wote wa jumuiya za chama ngazi zote, viongozi wetu wa mashina almaarufu mabalozi, wazee wa baraza la wazee Dar es Salaam, viongozi wetu wa dini, wanahabari, wasanii, na kwa upekee nimshukuru sana Makamu wa Rais mstaafu Dr. Gharib Bilal kwa kufika hapa, umetupa heshima kubwa sana. Ndugu wana Dar es Salaam, ratiba yetu ya leo kama zilivyo ratiba za kampeni za CCM imepangwa kimkakati, na yako mgombea mmoja anataka kuwa rais. Yeye ndiye mjuzi wa sheria zote, ndiye anajua mambo ya kihandisi, anajua masuala ya wasanii. Sasa ameanza tena kujua hata ratiba za CCM. Sasa kama amefikia hapo, nadhani anakaribishwa CCM. Afanye kazi zote, lakini asiguse mitambo ya ushindi, ataumia. Anadai eti wewe unapanga kupumzika lini, ufanye mkutano wapi? Kazi ya CCM waachie wana CCM. Na mimi ni kuahidi ndugu mwenyekiti, tunatii maelekezo yako. Hatuna muda wa kupoteza kujibu porojo wala matusi wala uzushi. Tuna kazi moja ya tarehe 28 mwezi huu mapema asubuhi kuwachapa wana CCM. Tunaelekezwa na mwenyekiti wetu na mgombea wetu tusichokozeke. Kazi ni moja, ni kuwashinda siku ya tarehe 28 mwezi huu saa 4 tuwe tumemaliza jambo letu. Wangapi wamejiandaa tumalize jambo letu? Mnyoshe mkono niwaone. Hiyo ndiyo lugha wanayoweza kuielewa, na tunakupongeza sana. Umeendelea kufanya kazi ya kampeni na kazi ya kuongoza taifa. Hakuna mgombea mwingine yeyote mwenye kazi nzito katika uchaguzi huu kama wewe, na kazi zote mbili umezifanya kwa ustadi mkubwa. Naomba tumshangilie kwa vigelegele na makofi. Leo ndugu mwenyekiti na mgombea, utafanya kazi ya kuzindua awamu ya 6 ya kampeni hapa Dar es Salaam. Tulikuwa na awamu 6 tumezipanga. Leo tunahitimisha awamu ya 5 ambayo uliizindua hapa hapa Dar es Salaam, na leo hii tunazindua awamu ya 6 ya Lala Salama. Hakuna kulala, ni nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, mtaa kwa mtaa. Awamu hii Ya sita, tuzidishe uvumilivu, tuwe na uvumilivu mkubwa, lakini tuendelee na moyo wa kujitolea. Awamu hii ndio awamu ya kuwapa mafunzo mawakala, ndio awamu ya kupanga mawakala kwenye vituo, ndio awamu ya kuwatafuta wapiga kura na kuwaelimisha namna ya kupiga kura, ndio awamu ya mabalozi kubeba silaha zao za ushindi. Hii ni awamu ya lala salama na tunaifungua hapa hapa Dar es Salaam. Leo ndugu mwenyekiti, kwa ada ya nchi yetu ni siku muhimu sana ya kukumbuka maisha, mchango na uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Anatimiza miaka 21 tangu alipotangulia mbele ya haki, na miaka miwili ijayo 2022, chini ya uongozi wako tutakumbuka maisha yake ya miaka 100 tangu atoke katika tumbo la mama yake. Kama ulivyotuongoza miaka 5 kila tarehe 14 Oktoba, leo tunasherehekea wakati tunatafuta ushindi wa chama alichokiasisi yeye. Na kwa hosia wake alisema, bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Na chini ya uongozi wako CCM ni imara, ni madhubuti na nchi yetu ni imara. Tunaona fahari kubwa kupata kiongozi ambaye unatembea kwenye nyayo zake. Sitaki kusema, wenye macho wanaona. Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam ni kitovu cha harakati za ukombozi wa Afrika, ukombozi wa kisiasa. Hapa Dar es Salaam ndiko kitovu cha ukombozi. Na Dar es Salaam, amesema Polepole, mtaendelea kuwa kitovu cha ukombozi, na zamu hii ni kitovu cha ukombozi wa kiuchumi. Kila kitu kinaanzia Dar es Salaam. Walipa kura wengi, walipa kodi wengi wako Dar es Salaam, wavuja jasho wengi wako Dar es Salaam, hata wapiga kura Dar es Salaam mnaongoza nchi nzima. Hata katika maendeleo ya kisasa Dar es Salaam mnaongoza. Mtaendelea kuwa kitovu cha ukombozi wa taifa letu kifikra, kiutamaduni, kiuchumi na kisiasa. Lakini zamu hii nawaomba, tupeni kura, tupeni kura nyingi ili tuweze kuendelea kuibadilisha Dar es Salaam iendelee kuwa kitovu cha ukombozi wa taifa letu. Nimalizie mwenyekiti, naomba nimalizie. Mwalimu alisema maendeleo ya watu ndiyo maendeleo endelevu, lakini kauli hiyo hata mnyonyaji anaweza akaisema, hata mwonga anaweza akaisema. Chini ya uongozi wako umedhihirisha maendeleo ya watu kwa vitendo. Sifa ya maendeleo ya watu ya kwanza ni uhuru wa nchi kujitawala yenyewe. Chini ya uongozi wako tunaendesha nchi kwa kodi za wananchi na tunalinda rasilimali za nchi kwa manufaa ya wananchi. Na kupongeza sana sana kwa tukio la jana.
Tanzania sio shamba la bibi tena chini ya Magufuli, na hiyo inawauma sana wanyonyaji na makuadi wa soko huria. Sifa ya pili ya maendeleo ya watu ni kuchapa kazi. Hakuna maendeleo ya bure. Anayetakiwa kulishwa bure ni mgonjwa, ni mtoto na mzee. Hao ndio wanatakiwa kula bure. Waliobaki lazima wale kwa jasho lao. Sifa ya pili hiyo. Sifa ya tatu ni mahusiano ya watu. Chini ya uongozi wako umesema na umedhihirisha kwamba maendeleo hayana chama, maendeleo hayana kabila, maendeleo hayana dini, maendeleo hayana jinsia. Maendeleo ni ya watu wote, lakini zaidi maendeleo ya wanyonge ndiyo kipaumbele kwako.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.